Sasa Kitutu, nimekuita hapa nikuambie.
Samahani dada. Unapotaka kuzungumza na mimi na unaanza kutaja jina langu vipi? Unatakiwa useme madam. Don't call me Kitutu.
Hebu nisikilize kwanza.
Ni
Nakwambiaje Kitutu? Nimemaliza zamu hapa ya usafi yote, nimemaliza usafi chooni, nimemaliza uwanja hapa, kwa hiyo ni zamu yako. Wiki nzima unaona nilivyokuwa nanyeka hapa kufanya usafi. Kwa hiyo ni zamu yako Kitutu, umenielewa?
Yaani hapo kwenye Kitutu ndo tunapogombana. Ukitaka mimi na wewe nikusikilize, niite Madam Kitutu, boss lady, boss lady.
Maki hapo kwanza nicheke. Nilikuwa nataka uniboost tu, uniboost. Sasa hapa ngoja nikupe vidogo vyako vilivyochanganya na timu ilivyokata shombo. Una utajiri gani wewe omba omba? Kujilimbwa wako wenyewe kwa kuomba omba. Eh? Unadaiwa hapo na Muha, kuta kumkimbia Muha. Unadai una utajiri gani wewe? Eti blandi. Blandi unadaiwa kodi ya nyumba, kuta unakimbia ama unamkimbia mwenye nyumba? Blandi gani? Blandi ya nyosonyo? Hela gani uliokuwa nayo? Pesa gani? Hebu kaka kutulia hapo, mpishe mie. Tunakujua kama hohe hahe. Tunakujua kama maisha yako pango pakavu tia mchuzi.
Yaani kuna muda mtu unataka tu uchangamshie mtaa, uchangamshie watu. Hivi kwa akili yako mimi ninashindwa kumlipa Muha au kwa akili yako mimi naweza nikawa na madeni madogo madogo? Niangalie kwanza mtu mwenyewe jinsi nilivyo. Yaani wakati unaongea unamwangalia na mtu unayeongea naye ana hadhi gani? Nitazame.
Unajitia aibu ndogo ndogo mwenyewe nakwambia. Mtaa mzima pa wanajua kama unadaiwa na Muha, unadaiwa kodi ya nyumba. Nani asiyejua hapa? Nani asiyejua? Unajitia aibu mwenyewe ndogo ndogo. Lipa madeni ya watu, acha sifa.
Yaani labda tu nikutoe wasiwasi.
Eti tajiri.
Yaani nikutoe wasiwasi uliokuwa nao. Unaona hii nyumba? Mimi sina muda mrefu sana nitahama. Naenda kukaa Mbezi Beach kwenye upepo unapovuma. Nataka nikakae baharini, karibu na bahari, mi kule nikapate raha, nikapate upepo. Nakaa
Unavyodhani unafanya vitu unafikiri unafikiri unaumiza watu roho, kumbe unajicholesha tu. Unajicholesha kwa sababu tunakujua maisha yako kindaki ndaki, tunakujua vizuri kama una chochote salio malige. Kwa hiyo kaka kutulia dada, ukae tako moja moja kabisa upo. Pisha mie cheki na toto sijakaniomba maziwa. Eti tajiri, tajiri wa nyosonyo. Tajiri, tajiri umemlosheni imekununia. Tajiri gani? Hebu wewe ufanye usafi, zamu yako ya usafi.
No!
Udeki hapo, choo iko, ufagie hapo uwanja, usijizime data.
Ha. Mi sina muda wa kufanya usafi, labda
Eti Masaki, ukakaa Masaki, Masaki si ungeenda kuishi Masaki muda wote.
mama Mbezi Beach.
Hebu wewe ni acha imekanua miguu ya kuku hapa.
Ovyo, na ndio unachokijua. Na kwa taarifa yako mimi kufanya usafi siwezi. Wewe tafuta mtu 2000 3000 nitamlipa, lakini mimi nikaanza kufanya usafi nishike shike mafagio. Naanzia wapi? Hebu ninywe zangu maji safi na salama.
Umutu. Basi ndio hivyo shogile.
Pungasese mnanisema. Pungasese mnanisema. Basi mnaangalia hata mtu mwenyewe wa kumsema. Mnanisema mie tajiri, mnanisema mie ambaye naweza nikawapa msaada muda wote, mnanisema mie ambaye naweza nikawanunulia mabando, nikawanunulia losheni, nikawanunulia vingamuzi. Mnamsema tajiri wa mtaa, mnamsema boss lady madam.
Haya, useme na nini chupule nyora banana pini? Tukuseme kwa lipi? Usione watu wamekaa vikundi, wamekaa vigenge, basi unasemwa. Ishi na watu vizuri, wakikaa wenyewe wanapiga stori zao, sisi unasemwa kitu gani? Eti nani wa kuomba msaada wewe? Wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa, kuomba msaada wewe nani? Wewe usione watu wamekaa basi unasemwa. Leo jirekebishe wewe mpenda sifa.
Haya, na wewe kwako sikuna kaeneo unaweza ukalimalima ukapanda mboga mboga mdau ukawa unamwagilia maji, lakini umekosa la kufanya nyumbani kwako, unakuja kukaa na wewe kesha shuda wa mtaa eti mnanisema mimi, mnanisema mimi, mtaniweza?
Bibi, tukuseme una nini wewe?
Umeshushupaa usema kutayari zaidi ya kutayari kwenyewe. Tukuseme una nini? Huyu kakufuata wewe, huyu kanifuata mimi. Haya kitu gani? Hashua la mkaboli inatokea wapi? Kisoma kuhusu kamba na kitazo bali nitakupalia.
Aha.
Mada tuko naongea hapa hazikuhusu dada. Ukae tako moja moja, rudi ndani.
Bibi, najua mtu akiwa anasema inakuwaje. Kicheko chenu nimekisikia, kicheko chenu nimekipata, kicheko chenu kimefanya nini?
Useme una nini chupile jema na pini bwana, pisha mie na ndani uko, tuache na stori zetu sisi tuendelee zetu bwana, usitupotezee muda.
Ovyo, mna maisha magumu, hamna amani.
Kwa maisha gani uliokuwa nayo mpango makavu ya mchuzi?
Funga sasa. Mimi acha niende kwenye rejesho kwanza maana hii nyumba.
Basi shogile tutazungumza basi baadaye.
Tena bora
Aya, shoga yangu.
Sawa tu.
tena nenda ufanye msafara kama nyumbani.
Aya, kwenda bwana we.
Alikufuata wewe kitu gani? Mbona shola mkwabuo?
Kuhusu nini? Kitu gani kuhusu nini?
Sherehe kuhusu wewe, wewe una shobo wewe.
Ai.
Mimi sio shobo kwa mshikobokea sina mbamba sina kitu gani?
Alafu muda wa kuzungumza sina na masikini.
Acha shobo.
Tajiri toka lini akaongea na masikini? Eh? Au unataka nikusaidie?
Eti tajiri. Tajiri ungeenda kupanga Masaki, mbona tupo wote hapa tunaingia choo kimoja, tunatumia choo kimoja.
Ishe mie. Bwana go. Salio Malige go.
Alafu pungasese.
Pangu pakavu mtia mchuzi go.
Au nitishi mtu na riziki zangu. Riziki yako fupi, una kazi ya kuhangaika tuna kusema watu. Na watu wanaenda saluni alafu kuna mimi mwanamke na saluni yangu. Ile saluni bwana wanajua kuweka steaming. Yaani steaming yangu pambe. Hey, hatari jamani, niko vizuri. Ila mimi jamani, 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 mimi ni mrembo. Yaani huu mtaa sijawahi kuona kama kuna mwanamke mrembo demu kama mimi.
Maki hapo kwanza nicheke. Sifa zitakuwa wewe. Na kwa nini usimalize mambo yote saluni mpaka uchukue simu hapo basi uanze sifa, utafute attention uko mtandaoni? Wewe mshamba, wewe mshamba mateteni wewe. Ungemaliza mambo yote saluni unakuja na dude lako ili tuone kama umetoka saluni. Leo ndio mara kwa kwanza kufanya steaming, basi unataka sifa waonyeshe watu wote kama unafanya steaming. Sifa zitakuwa wewe.
Nchafua jamani, usishike kichwa changu, mambo ya steaming haya. Mbona utakunitia tena mambo mengine jamani? Mtu nimeweka steaming yangu ya gharama, nimeenda saluni ya gharama. Unataka tena kunishika kichwa changu nichafue? Unajua shilingi ngapi hii steaming? Kitu nilichoweka kichwani hapa 80,000 imekatika. Unaelewa 80 nikizungumzia 80?
80,000 ya nyosonyo. Hebu acha uongo, acha sifa wewe, punguza sifa, punguza ugaigai. Hebu rudisha simu ya watu. Hiyo simu sio yako. Wewe kitu unatumia kiswaswadu. Umeazima tu hapa ili utrendi mtandaoni, uchafulie hali ya hewa wakati una lolote Salio Malige.
Pungasese, nataka yaani mi kukaa na wewe katika hii nyumba, kukaa na wewe kwenye nyumba moja nina kubrand, nataka na wewe uonekane mtu katika watu, unakaa na mtu mwenye pesa, mtu mwenye pesa zake, mtu mwenye hadhi.
Nye dhambi.
Wewe unione nilivyopanda hewani kwanza ndugu yangu.
Siku utapata matatizo hakuna atakayekusaidia, watajua unacho kumbe Salio Malige nakwambia. Utaumbuka mchana kwa upo utadhalilika. Lo, kisokonoko mlamba ukoko.
Sawa ndugu yangu. Umeme umeisha, zamu yako nikununulie au?
So shida zangu nanunua umeme, unafikiri mimi kama wewe unarudi na mshumaa hapa?
Udugu shida ndogo ndogo sina.
Hebu mpishe mie bwana wewe, udugu wa nini?
Si udugu wangu. Nimepita benki nakwambia wamefunga. Kama unavyonijua mimi sina shida ndogo ndogo eh. Kwa hiyo nimeshindwa kutoa pesa, nimeshindwa kudraw money. Si unajua mimi naitwa Kitutu money madam. Kwa hiyo nimeshindwa kupata pesa. Naomba uniazime shilingi 50,000 tu. Nataka nipite supermarket nikachukue chukue vi Big G nini, alafu nina shughuli nataka nikatunze. Kwa hiyo nataka nikifika pale nimwage pesa, naanza na DJ, naanza kumtunza DJ Mtasha, namtunza Dani MC, nataka nikamtunze Kitasa. Leo shughuli huko mjini, achana nayo, kina Nana Mapozi yote ndani ya nyumba. Yaani hakuna mtu ambaye asiyenijua kijijini kwetu huko. Nimejenga hospitali. Hivi haujapata taarifa ndugu yangu? Hata yale maduka ya pale, zile frame zangu zile.
Basi haina shida shoga yangu, mimi subiri nikupe, sina maneno mengi, ila kwenye siku ya kurudisha pia usiwe na maneno mengi.
Hela yenyewe naichukua basi, hela yenyewe naichukua.
Shogile, Shogile usimpe hiyo hela. Usimpe hiyo pesa. Mama yangu usimpe hiyo pesa. Yaani ukimkopesha hela basi umkupatie mara mwisho. Maana hiyo ndio kitakachovunja urafiki wenu. Chukua pesa yako. Akikopa huyu hajui kulipa. Akikopa hajui kulipa huyu. Na ndo zake. Kazi yake yeye kuja kukopa pesa, alafu kwenda kujitutumua kwenye mashughuli ya watu wakati hela yenyewe kukopa. Hapo ananuka madeni, ana madeni mpaka kwenye komwe hapo. Usimkopesha pesa yako Shogile. Ana cha biashara?
Hivi wewe punga.
Yaani hata kwa kitambulisho cha kuzaliwa hana. Hana chochote hapa mjini. Hana biashara yote, hana lili lolote hapa mjini. Ungeingia mkenge udugu wangu.
Hivi wewe punga sese wewe.
Bora ulivyoniambia.
Katika wewe sikiliza niwaambie nyie mafukara. Hivi katika pesa 50,000 nayo pesa. Mimi FM Academia sijui Twanga Pepeta. Bendi zote nikiingia pale natajwa jina Tajiri Kitutu ameingia. Mnanibabaishia 50,000, mnanibabaishia hela ndogo ndogo hizo.
Hiyo 50,000 yako kwako uliokuwa nayo iko wapi? Mbona umekuja kukopa? Hapo ipo unadaiwa na Mariam Kujela. Mariam Kujela hujaenda kumkopa pesa ili ukatunza kwenye shughuli ya Mama Abu.
Sasa sikilizeni.
Nani asiyejua kama mpenda sifa wewe?
Na mimi sijui kitu gani kimenisukuma kuwakopa maskini. Ngoja nimpigie tajiri mwenzangu ndama mtoto ya ng'ombe. Atanikopesha tu.
Una cha mtoto ya mbuzi au mtoto ya kondoo? Kaa kwa kutulia. Uache kujipenda sifa. Udugu wangu kwani wewe si kwambia tabia zake yule mpenda sifa.
Sijajua shoga yangu, kanifuata hai hai. Hivyo nimetoka huko na mishe zangu nakuja ndo nakutana naye. Ndo ananiambia nimkopeshe sijui akatunze sijui kitu gani.
Ungepigwa na kitu kizito pale udugu wangu, asingekulipa yule. Na anajulikana tabia zake. Na nilikwambia datu, mbona umejizima data? Pale nilipokuja kuchoma betri, unaona alivyokuwa amepata lo twitwi.
Nimemwonea imani, maana kaongea hatari. Nimemwonea imani udugu wangu.
Basi udugu wangu nipe hata na mimi 10,000, nimekusaidia hapa, niende nikale wewe saizi.
Aya shoga yangu, sijali hizo sio shida zangu.
Una baya mwenyewe.
Sina baya.
Nimekusaidia. Yule mpenda sifa lakini Salio Malige.
Aya shoga yangu, bora. Bora shoga yangu.
Na mtaa mzima hapa anamjua. Una baya datu.
Aya.
Baadaye basi.
Jaroba.
Na kwa nini mtu anikumbatie jamani? Mtu ana njaa, ana shida, akaomba msaada, nimempa pesa ya kula, akahangaike huko mbele, lakini kanikumbatia. Makumbato ya nini? Kunikumbatia, kuniachia jasho linanuka hivi. Jamani, kama beberu, yani nanuka jasho, nanuka jasho jamani, masikini wana jasho kali. Punga! Pungasese! Punga!
Kumekucha jamani, mchana nzi usiku mbu, basi wajionea tabu tu. Haya kitu gani?
Tajiri wa mtaa hapa. Nimekutana na maskini huko ombaomba. Mwenzangu, watu wana njaa mjini. Kachoka, kapauka, ananiomba msaada eti ajala. Nimempa hela ya kula. Nimempa hela ya kula, nimemwambia nyingine aende akanunue kama hana umeme. Si unajua tena tajiri sina baya, nimemsaidia yani.
Acha uzwazwa, msaada hautangazwi. Ukitoa msaada sio lazima utangaze, Mungu hapendi. Yaani umetoa msaada basi unaanza kutangaza. Na Mungu alivyokuwa mkali, ungekuwa na tambo wewe, ungemrekodi maskini wa watu, ungeenda kutangaza umesaidia, umesaidia. Ndio maana una kiswaswadu. Mungu anavyozidi kukukomesha kibwengo kishidude wewe. Msaada utangazwi.
Asa msaada utangazwe kitu gani? Matajiri kama sisi tukitoa msaada tunaongea kwenu ili mjue tunatoa. Maanake nyie hamkawi kutuzungumzia matajiri. Mimi msaada natoa sana. Nimeenda mbele kidogo tena nimekutana na kitoto kidogodogo, nimekipa hela ya kula, kinaonekana kabisa njaa. Lakini sasa makumbato sasa yule maskini alinikumbatia, kwa kaniachia jasho, kaniachia vumba. Hebu nipe kiperfume nikapulizie kidogo jasho.
Leo nataka mimi dhambi za kujitakia. Sema na dhambi zako. Sema na dhambi zako kabisa. Nikupe perfume eti kisa mtoto akakukumbatia. Malaika wa Mungu. Sifa hizo zitakuwa wewe. Lo.
Shida yule mtoto alikuwa ananuka mkojo sasa.
Hayawani wa mwituni we.
Sasa harufu na yule maskini kanikumbatia vumba la kimaskini.
Siwezi kupa perfume yangu mimi. Siwezi kufanya ushenzi ushenzinyo huo. Siwezi kupa perfume yangu kwa style hiyo. Eti nikupe perfume kisa mtoto sio malaika kukumbatia.
Basi tuachane na hayo. Nipe perfume naenda kwa bwana wangu mmoja hivi, manake sio kwa sababu ya vumba, nipe tu ninukie nukie, naenda kwa bwana wangu, afu unajua tena sitakiwi kwenda nanuka nuka jasho.
He. Niomba kwa ustaarabu. Mimi ustaarabu unaniomba kitu afu unaniletea mashauzi. Unajifanya unajikweza kweza. Lo, mimi sio mbulula kama wewe. Acha uzwazwa. Ngoja nikuletee perfume ukate kijasho chako cha malebabu uliti shamba. Hata perfume inakushinda.
Haijanishinda. Imeisha.
Shika basi ukate kwa kijasho chako.
Jamani.
Jipulizia haraka mimi na haraka zangu na kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa nakunja nguo.
By kodi. Sasa perfume imeandikwa basi nguo zangu zitaanza kulewa tena hangover. Nakwambiaje mimi nishazoea kupulizia perfume za 35,000. Ladies President. Unajua Ladies President? Hii tena hii nitanukia. Oh shit, inanuka.
Mlete perfume yangu. Lete perfume yangu. Haya, hizo zako kwa kwa nazo ziko wapi? Mbona unaniomba mimi? Kutu hapa unanuka kijasho chako kama kibeberu. Kitu gani? Haya, mbona sijawahi kusikia hata siku moja ukijipulizia eh? Ukidamshi namna hii, unanuka kijasho cha malebabu wako uliti shamba.
Nipe nipulizie hivyo hivyo nitafunga pua, hamna namna.
Lo, hey. Umesikia inavyobaruza. Umesikia utuli utuli wake.
Nipe hivyo hivyo nitafanya.
Tafuta hela ununue perfume. Kumbe hata perfume mwenyewe unajitapatapa.
Nipe nipulizie kidogo ndugu yangu.
Upulizia nani? Mimi niko perfume yangu.
Pungasese nipe bwana.
Bwana girl. Mpenda sifa girl.
Napulizia kidogo.
Una hata spray girl.
Inanukia kwa mbali bwana.
Sema na jasho lako mama. Pisha mie.
Inanukia vizuri bwana, nipe, nilikuwa najikweza tu ndugu yangu. Perfume inanukia mwenzangu ile so. Punga. Oho, du.
Hebu usinikaraishe nafsi mie.
Sasa Pungasese. Punga. Nakushukuru. Punga we. Drunk in love, baby all night. Oh my God. No, no, no. Oh shit, man. No, no, baby all night. No, I did this shit on my baby.
Wewe, toka dirishani kwangu hapo. Toka dirishani kwangu hapo.
I didn't this shit ever to say so much so, ever to say so much so. Ah, ah, baby all night. Ah, ah.
Toka dirishani kwangu hapo kabla sijatoka nje.
Nyimbo haimkoshi. Anatakiwa ajue kama mimi nimesoma, anatakiwa ajue kama mimi najua Kiingereza. Oh, baby all night. Oh. Na see me na greedy chumara churere stamina mina go.
Tumekuchoka. Tumekuchoka kwenye nyumba hii. Kutu hapa unajimbisha pesa nyimbo za Kiingereza. Kama ungekuwa wewe msanii wa kuimba si ungeenda studio kuimba hapa studio. Unatupigia kelele, imekuwa kero kwa
Tatizo shule, education international available the winner. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nakijua. Ungekuwa umesoma usingeshangaa. Kwanza unaelewa ninavyoimba.
Basi ungeenda kuimbia dirishani kwako huko. Hamna naelewa. Mimi sijaelewa na show hujanipeleka wewe. Unaniforce kuelewa mimi show ulinipeleka wewe. Hebu acha sifa wewe. Dirishani kwangu hapa kitu gani unachofuata kitu gani? Unatafuta kitu gani wewe? Naomba usije dirishani kwangu hapa kuja kuniimbia nyimbo za kizungu. Na nishamwambia mwenye nyumba. Mwenye nyumba hapa anakuja gija gija anakuja kukutoa msobe msobe. Kwanza anadaiwa kodi, alafu imekuwa kero kwenye nyumba yetu.
Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi, alikuwa jela. Alivyotoka tu jela tukikaa naye anaimba I'm coming home, tell the world, oh I'm coming home. Tell the world I'm coming home. That's your way, coming way, anyway, either yesterday.
Mnaenda studio kaimbe. Unatuchosha, unanichosha, unanichosha mpaka mwili unaniparalyze. Naomba hapo usinipigie kelele kwa dirishani kwangu. Jishikilie staki kelele.
Sawa.
Na mwenye nyumba anakuja kukutoa vitu vyako gija gija. Unatufanyia fanyia kero tu, unatufanyia pigia mambo yasiyoeleweka kwa nyumba yetu.
Yaani Pungasese una jema. Nikiimba nyimbo za taarabu unaongea. Basi leo nimekumbuka shule napo unazungumza. Mbona nikuelewe nini sasa ndugu yangu? Wewe unataka nini? Wewe mtu wa namna gani?
Eti kutwa brandi brandi brandi, mimi nyimbo za kizungu nazijua sana, mimi mzungu. Mzungu yuko anashindia vilemba hivyo. Ungekuwa na maokoto basi ungeenda kusuka tungekuona, ungekuwa na hela. Hebu mpishe mie. Mzungu utakuwa wewe.
Whatever, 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 shuma
Nenda kwa mkuria we. Abela shumodolide. Bwana go.
Jamani.
Mpenda sifa go.
Nakuimbia kizungu.
Mpenda nyimbo za kizungu go.
Toa.
Mali yake liwa mchongo go.
Do.
Nyosonyo.
Nothing gonna change my love for you. You wanna know me now how much.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.